Father, in the name of Jesus, we want to thank you for this session that you have given us to share in your word, O Jehovah God. Lord, your word says that the introduction of your word bringeth light and understanding to the simple, Jehovah God. Father, I pray as we share your word, you are going to illuminate your light into our hearts, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Father, we exalt you and we worship you. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, we pray. Amen. You may be seated. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Huenda ikawa wengi wenu ni mara ya kwanza kuniona, hamjawahi kuniona. Kwa hivyo nitachukua fursa hii kwanza kujiintroduce, na kabla nijiintroduce, ningependa kumshukuru Mungu sana kwa kunipea opportunity ya kufika mahali hapa. Ninasikia very privileged, I feel so humbled, I'm excited to be in your midst. My name is Minister Andrew Njogu Githinji. Watu huwa wananiita Minister Githinji, na nimekuja pia hapa na mke wangu, ningeomba aje awasalimie. Tumpigie makofi ndio nikule kuku leo.
Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono wako, haleluya. Amen. Nimeokoka, namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa kukuwa pamoja na nyinyi. Hatuchukui kama ni jambo la kawaida ama ni jambo nyepesi, tunachukulia na uzito kwa sababu tunajua neno la Mungu linasema where two or three are gathered in his name, he is in their midst. Na sisi ni zaidi ya wawili, sisi ni zaidi ya watatu, kwa hivyo Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Naneu. Najua kuna watu wengi imewapita. Ni huko Kajiado. Naitwa Naneu Njogu, wengine wananiita Mrs. Githinji. Nimeokoka, tumebarikiwa na watoto na tunamshukuru Mungu. Mbarikiwe sana.
Amen. Tupigie bibi yangu makofi. Sasa ningependa kabla kuingia kwa neno, ningependa kushukuru the leadership of the church, Reverend Paul Wahome. Ningependa kushukuru pia the elders led by Elder Lucy. Asanteni sana kwa kunialika mahali hapa. Mungu awabariki. Maybe ningeanza kwanza kutoa ushuhuda wangu ndio pia mpate kunielewa, mjue huyu ni nani, ametoka wapi na ni nani amemtuma. So as I said, nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu. Ninashiriki kanisa la Kingdom Seekers Fellowship chini ya Apostle John Kimani William. Pale mimi ninafanya kazi fulani, kazi tofauti. I'm a teacher of the word, na pia mimi ni chairman wa MBCI Media. Hiyo ni MBCI TV, radio na social media. Actually hiyo ndio kazi ambayo ilinileta Nakuru. Nilikuja kusaidia mtume kuanzisha TV na radio. Na pia mimi ni vice chairman wa SACCO ambayo tumeanza pale Kingdom Seekers, sababu pia nahusika sana na mambo ya marketplace. Bwana asifiwe. Mke wangu pia anahudumu kanisani, she's the chair lady of the worship team at Kingdom Seekers Fellowship in Nakuru. Kwa hivyo sisi ni watumishi na tunampenda Bwana. Nilikuja hii Nakuru mwaka wa 2016, na nikija Nakuru, initially sikuwa nataka kuja Nakuru. My background, nimekuwa a professional in the marketplace. Nimefanya kazi kwa marketing companies na pia nimefanya kazi na kampuni inaitwa Nation Media Group, na pale nimesimamia redio, pia nimesimamia TV, nilikuwa head of TV programs na tengeneza vipindi, pia nilikuwa natengeneza channels. Kuna channel inaitwa QTV. Channel hiyo ni mimi nilitengeneza nikiwa mahali pale, na so my background iko katika media. Na kuna wakati bibi yangu alikuwa ameenda Heaven's Gate, nasikia nikimention Heaven's Gate, alikuwa ameenda kuomba na kufunga, na akiwa mahali pale, some of the congregants wa Kingdom Seekers wakaenda wakamuuliza, na wewe unafanya kazi na media? Akamwambia hapana. Kwa nini? Akasema sababu tumekuja hapa kuomba Mungu atupatie media consultant, na tukiwa Mungu anatuambia tuongee na wewe. Sasa bibi yangu akamwambia mimi si wa media, lakini bwana yangu ni mtu wa media. Kwa hivyo tutawashikanisha muongee na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. So the following week nikapata fursa ya kukutana na mtume Apostle John Kimani. Hata sikuwa namjua by the way. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kumjua, kumsikia vizuri na kukutana na yeye, na akanieleza jambo ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wake, na nikamwambia sababu hii ni kanisa, nitawasaidia, sitawalipisha kitu chochote, lakini nitawasaidia kuanzisha TV na kuanzisha radio, sababu hiyo ndio background yangu. Na tukaanza hiyo process in the year 2014, na beginning of 2015 tuka launch hizo TV and radio. Wakati huo Mungu alikuwa ameniambilia kazi ya nje ya nchi. Kwa hivyo mimi, mke wangu, watoto, we left the country, tukaenda kufanya kazi nje. And after one year the Lord spoke to us and the Lord said, go back home, niko na kazi nataka kuwapea. So tuliporudi, nikapata ofa mzuri ya kazi na DSTV. Pia nilikuwa nafikiria kuanzisha biashara yangu kwa sababu mimi napenda biashara sana, na nikaambia Apostle nimerudi Kenya, lakini kuna kazi nataka kufanya. Naye Apostle akaniambia kuja tufanye kazi. Nikamwambia hapana, nitakuwa nakuja weekend peke yake nikusaidie na hata sitakulipisha, I will do it for free. Because in my mind sikuwa nimefikiria naweza fanya kazi kanisani. Na akainsist, nikamwambia wacha niombe alafu nitakuambia. Ukweli nilikuwa namhepa, mimi sikuwa naomba, sikuwa nataka kuja kufanya kazi kwa kanisa. After all, corporate mahali nimezoea, nilikuwa naona huku mishahara ni kubwa. My last job that time, walikuwa wananilipa $10,000 kwa mwezi. Sasa nashindwa, utakuja kanisa kuambia watu nilipwe $10,000. Hawezi kubali. Because it was an international job, we were expatriates, so we were being paid well. Nikiangalia naona DSTV wanaweza kunilipa pesa kama hiyo, lakini kanisa ngumu sana. So nikiwa tu katika hilo wazo, tulikuwa nyumbani kwa our pastor at that time, ile kanisa ambayo tulikuwa, and a young man came to visit the pastor. I didn't know Mungu amepea this prophetic grace. So tukiongea, akaniambia Mungu ananiambia wewe unataka kufanya biashara sana. Nikamwambia yeye, mimi napenda biashara. Akaniambia wewe biashara zozote utafanya hazitafanikiwa. Ai, nikamwambia kwa nini? Kwani wewe ni prophet of doom? Akaniambia hapana. Akaniambia kuna neema ya Mungu ambayo unahitaji ndio uweze kufanyia Mungu kazi, ndio uweze kufanikiwa katika the marketplace. Na hapo akaniambia kuna mtu Mungu amepea neema ambayo unahitaji wewe, na hiyo neema ukiipata utaomoka kabisa. Bila alisema nikajua huyu ananiambia niende kwa apostle. So nikasema kama Mungu amenena nitakuja. Na tukaongea na mke wangu, hata pia Mungu akamnenea. Kwa hivyo tukaja Nakuru. Actually nilikuja nikaanza kazi hata kabla hatujaongea maneno ya mshahara na apostle. Hata apostle ananiuliza, sasa wewe umeanza kazi na mshahara je? Nikamwambia ile utalipa tu ni sawa. Sababu sasa mimi sijakuja sababu ya mshahara. Nimekuja sababu Mungu amenena. Mungu amenena. So that was 2016. Beginning of 2016 tukaja tukaendelea na hiyo kazi ya media, na katikati hapo nikamkumbusha Mungu. Nikamwambia Mungu, we had a deal. I come, I help your servant. Na wewe uniestablish katika marketplace, kwa sababu mimi napenda maneno ya biashara. Naye, you know, our God is a promise keeper. So the Lord gave me a divine idea ya kuanza biashara. Na hii divine idea akanipea wazo na ya kwenda kuleta vipindi kutoka nchi za ng'ambo na kuzitranslate. Sasa kipindi ya kwanza ambayo nilianza nayo inaitwa Kumkum Bhagya. Mnajua Kumkum Bhagya? Bwana asifiwe. Tupige Bwana makofi. Sasa hiyo ilikuwa divine idea. Ikakuja, tukaanza hiyo kazi na Mungu akaibariki na watu wakakubali hiyo kipindi. Na I think hiyo program ilienda kama miaka ngapi? Miaka 8 hivi. Ha? Ilienda katika like almost 8 years, 8 to 9 years. The company is 9 years old, so yeah, it went for around 8 years. And the company grew. It started very small. All the while, I was still working with Apostle John Kimani William. After 2017, from 2018, Nikamwambia sasa Apostle, si unikubalie nifanye kazi tu kama general manager bila mshahara, sitaki unilipe. Mimi nataka tu nijitolee. Sababu nimeona vile Mungu analipa, sio vile mwanadamu analipa. Sasa wacha nifanye kazi, mimi tulipishane na Mungu. Sawa sawa, na akakubali. Bwana asifiwe. Naye Mungu akatufungulia milango na akatuonekania, kampuni ikaendelea hivyo, ikawa kubwa. Na sasa katika in Kenya, I think we are the biggest katika hiyo industry ya dubbing. Maybe not in Kenya, actually in East Africa, sababu pia tunafanyia nchi zingine kazi. Ethiopia tunafanya Amharic, tunafanya Luganda, kuna zingine kazi tunafanya za American English. Juzi kuna channel mpya imeanza inaitwa Zee Dunia, tuna pia wao tunawafanyia hiyo kazi na Mungu ametubariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Scripture ya kwanza ambayo imesomwa hapo ya 3 John chapter 2 inasema, "Beloved, I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers." It is in the innate nature of God to desire for his people to prosper. Yaani, ukichunguza roho ya Mungu vizuri, utaona ya kwamba Mungu anataka watu wake wafanikiwe. Mungu anataka watu wake wawe na afya. Na Mungu anataka watu wake wafanikiwe in their soul. Soul inamaanisha your mind, your will and your emotions. Yaani katika mawazo yako uwe na mawazo ya kufanikiwa. Huh? Your will is the part of you that makes decisions. Yaani uwe mtu wa ile decision ambayo una make. Can you imagine making the right decisions all the time? Bwana asifiwe. That is God's desire for you. Your mind, your will, and your emotions. That is the desire of God for us. So everything you read in scripture, it revolves around that desire for God. Hata wakati Mungu alimuumba Adam, what did God do? Kwanza aliumba ardhi, akaumba milima, oceans, animals. Vile alimaliza ndio akamuumba mwanadamu. Meaning Adam was fully provided for. Yani Adam was created in prosperity. Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo yale yote Mungu aliumba, alimwambia Adam, take dominion. Hii yote nimeweka chini yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ako na tamanio sana yetu sisi kubarikiwa. Kuna watu wanaandika notes, I'm sure wanauliza, na wewe hujatuambia title ya sermon. Title mimi napeanaga title katikati. Sasa ungoje tu hivyo hivyo, title inakuja. Alafu tukasomewa Exodus 25. Exodus 25, verse 1 for me is very powerful. Verse 1, God told Moses. Then the Lord spoke to Moses. So whatever is being said after that, it is the desire of God. Haikuwa idea ya Moses, hapana. It was God's idea. Na Mungu kuna vitu hapo anaitisha. Nimesikia mpaka kuna God's hair. Yeah? Kuna gold, kuna God's hair, kuna silk na vitu vingi. Na vilikuwa vya kujengea Mungu madhabahu, kujengea Mungu kanisa. And verse 8 for me is very key. Because now God is explaining why. Unajua Mungu, Musa hakuuliza Mungu why. But Mungu alimwambia verse 8 inasema, verse 8 inasema, and let them make me a sanctuary. Sasa Mungu, mbona unataka sanctuary wewe? That I may dwell among them. Bwana asifiwe. Yaani tamanio la Mungu in these several verses ilikuwa that God may dwell among his people. Bwana asifiwe. Ukiangalia the history of the children of Israel, as long as the children of Israel had the presence of God, njia zao zote zilikuwa zinafanikiwa. As long as they had the presence of God, walikuwa wanapigana na maadui na wanapata ushindi. Bwana asifiwe. As long as they had the presence of God, kuna mahali walikuwa wanaenda, Mungu anawapea washindi na anawaambia na huko uchukue dhahabu zote na kila kitu, hiyo ni yenu nimewapatia. Bwana asifiwe. So God desired to be amongst his people. And for him to be amongst his people, he first asked for an offering. Bwana asifiwe. Si mumeona aliitisha offering?
Right? And in that offering, as they honored God with their giving, a sanctuary was built. In other verses, utakuta there were men of skill, like one of them is called Bezalel, another one anaitwa Oholiab. Watu ambao Mungu alikuwa amepea skill, hao ndio walikuwa wanasaidia Musa kufanya hii kazi ya kujengea Mungu madhabahu. That God may dwell in their midst. Everything God does is not in his interest, it is in our interest. Bwana asifiwe. Unajua Biblia inasema God is all sufficient. Chochote Mungu anahitaji ako nacho. He is the all sufficient God. So everything he does, it is in the interest, it is in our interest. Sababu ya vile anatupenda. Loving us to the extent of allowing his son to die on the cross for us. That is the love of God for us. Praise God. I want to continue still in that same line. And the title of my sermon, sasa wale walikuwa wanaitisha, naita the Kingdom Principle of Giving and Receiving. The Kingdom Principle of Giving and Receiving. Unajua, we as the people of God, the way we look at wealth is different from the way the world looks at wealth. Duniani watu wanaangalia wealth kama kitu cha, they want to accumulate a lot of money so that now they can rest and make merry and enjoy themselves. In the kingdom of God, we look at wealth differently. Yes, we look to accumulate wealth, but we want to use this wealth to accomplish our purpose in God. Bwana asifiwe. So the more we are blessed, we don't stop. The more we are blessed, the more we engage in the things of God. Bwana asifiwe. And you see, I think it's in Ecclesiastes 5:10. Inasema whoever loves money never has enough. Whoever has money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. So in the world kuna tamaa kubwa ya pesa. Lakini we that are believers and that are born again, tamaa yetu ni tamaa ya Mungu. We desire God more than money. Money is supposed to be a tool in our hands. In fact, I dare say, money is a slave. Money is your slave. Unaituma kazi. Bwana asifiwe. Ukiwa na njaa unasema wewe pesa, enda ununue chakula. Na si unakula chakula, wewe pesa, enda ulipe rent. Wewe pesa, enda uninunulie gari. You send money on errands because we are not mastered by money, but we master money. In Philippians chapter 4, tuanze from verse 15. And now this confirms Philippians chapter 4 from verse 15, it confirms my title. Philippians chapter 4 verse 15. Media mtatupea kwa screen. Philippians. Nipata. Philippians chapter 4 from verse 15. Inasema hivi. Now you Philippians, this is Paul writing to the church in Philippi. Now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church shared with me concerning giving and receiving, but you only. Look at that. Ni Paul anaambia kanisa. Anaambia nyinyi kanisa la Filipi, nyinyi ni watu wazuri. Kwa sababu hakuna kanisa lingine ambalo lilishiriki na mimi katika the matter of giving and receiving. Church, I want to tell you, there is no giving without receiving. There is no giving without receiving. The principle of God is giving and receiving. And I really want that to get into our minds. This is a kingdom principle. Hii ni Mungu ameestablish iwe hivyo.
The principle of giving and receiving. Haya, tuendelee. Verse 16. For even in Thessalonica, you sent aid once and again for my necessities. So hii kanisa ilikuwa inajua Paul anafanya kazi nzuri, we'll make sure ako na chakula, we'll make sure asilale nje na ako fully provided for. So that's what the church was doing. 17. Sasa Paul anasema, it's not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Uko na version ya NIV. Not that I seek the gift. Yaani nilikuwa nawaambia, sio eti ni sadaka yenu ninataka sana, hapana. Lakini ninatafuta that which may be credited into your account. That is, not that I'm looking for a gift, but I'm looking for what may be credited to your. Ulikuwa unajua uko na account ya mbinguni? Wangapi wako na bank account hapa duniani? Bank account. Hamna bank account? Si mna inua tu mkono. Today you must engage me. Haya, bank account wainue mikono. Haya. So I put it to you, almost all of us, you also have a heavenly account. Bwana asifiwe. Kama huko unajua ndio hiyo kwa scriptures. Ni Paulo anawaambia, sio eti natamani sadaka sana ambayo mnaniletea, hapana. But I'm looking for that which may be credited to your account. The word credited inamaanisha deposit. Si ndio? Mtu akikwambia I have credited your account, anasema nini? Anasema nimeweka kitu, enda kuangalia uone. Sasa Paulo anawaambia unajua mko na a heavenly account. Na hiyo account nataka ijazwe. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee. And verse 18 says, I have received full payment and even more. I am amply supplied now that I have received from Epaphroditus. Na msiite watoto majina zingine. Tafadhali, hata kama iko kwa Biblia, please. Please. Hapana ita mtoto Epaphroditus. The gifts you sent. They are a fragrant offering, an acceptable sacrifice, pleasing to who? The offerings that were being sent by the church in Philippi. This is how Paul describes them. They say they are fragrant, yani ziko na harufu nzuri. They are an acceptable sacrifice and they are pleasing to God. Meaning, walikuwa wanatuma tu maybe pesa, sijui kama hizo siku, maybe M-Pesa ya hiyo siku, sijui walikuwa wanaita nini. Wanatuma pesa in the physical, but in the spirit realm, as Paul is receiving the money, katika the presence of God, that money was a sacrifice. And that money was a fragrant offering before God. Yani ilikuwa inajaza uwepo wa Mungu na a very nice scent. Scent inaitwa aje na Kiswahili? Kunukia. Manukato. Thank you so much. Yeah, Kiswahili yangu ni ile ya shade ya kuombaomba hapa na pale. Manukato nzuri. And an acceptable sacrifice. Not acceptable to Paul, no. Acceptable before God. Bwana asifiwe. Na ilikuwa inamfurahisha Mungu. Ilikuwa inamfurahisha nani? Ilikuwa inamfurahisha Mungu. Friends, let me tell you, and I know you may know this, but let me re-emphasize. Money is spiritual. Bwana asifiwe. Money is spiritual. You can use your resources to transact in the spiritual realm. So hapa unaweza kuwa na 50. 50 unaweza enda kwa duka ununue mkate. Na ni vizuri tukule mkate. But ile pesa pia Mungu anaweza kukushawishi uitoe kwenye madhabahu. Na unapoitoa, it ceases to be Kenya legal tender and it becomes a sacrifice before God. You see, the spirit realm responds to sacrifices. Ulimwengu wa kiroho ina respond only to sacrifices. That is a truth that is all over the scriptures. Anytime Abraham alikutana na Mungu na Mungu akamnenea, after that utasikia Biblia inasema, and Abraham set up an altar and he gave up a sacrifice. Abraham had understanding. I have seen Tithing here. The first man to tithe, even before the law of Moses, ilikuwa Abraham. Si mnajua hivyo? Abraham alimpatia Melchizedek a tenth of all that he had conquered out there. So, money has a spiritual dimension. Even in the kingdom of darkness, money has a spiritual dimension. Hii movie tunaonaga za Nigeria, watu wakienda kwa wachawi wanaenda mikono tupu. So wanaambia waenda na kuku ya black na ya white, sijui leta ng'ombe, leta mbuzi, yaani wanaitishwa tu mavitu. Because for anyone to transact in the spirit realm, there has to be a sacrifice. So when we offer our monies and our resources as sacrifice, we are able to transact with that money in the spirit realm. Bwana asifiwe. Na si ni Malachi 3:10 Mungu anasema when you give your tithe. Ni Mungu anasema I shall rebuke the devourer. So physically ni pesa tumetoa hapa kanisani, hata ndio hii tithe box haiko mbali. So nikitithe hapa mbinguni, the Lord starts to rebuke every devourer. Devourer ni vitu ambazo zinakula kula mapato yako. Sasa ingine unakuwa na pesa, after a while unauliza hii pesa imeenda wapi? Eh? Ushajiuliza kitu kama hiyo? Unaona hii nilikuwa na pesa na unafanya vitu kidogo, wewe umepanga hii pesa itabaki kiasi fulani. Ukienda kuangalia budget, budget imeharibika. Unauliza pesa ishia nako. Eh? Sasa hiyo those devourers are the ones God himself is saying, I shall rebuke the devourer. And it's important that I establish that principle, that our money may look just physical, but when we give it by faith, when we give it willingly, it becomes a sacrifice that is acceptable before God. One of the things about the kings of old, and it's not different from God, is that zamani ungeenda kwa mfalme na umfurahishe, umletee maybe zawadi. One of the things the king would say is, alikuwa anakuuliza ni nini unataka, si ndio? Hata mfalme angekuuliza ni nini unataka, hata kama ni ufalme wangu, mpaka nusu nitakupatia. Wewe itisha. Si Yesu aliambiwa hivyo? Si huyu this the lady, the daughter of Herod, ilikuwa Herod. The daughter danced akafurahi, akamwambia, God is the king, isn't it? That is what happens with our sacrifices. As you present your sacrifices before God, they move the heart of God. Unajua kuna hii story tunajua mzuri ya Solomon. That Mungu alikuja akaongea na Solomon akamuuliza unataka vipi? Sasa ni vizuri turudi nyuma tujiulize huyu Solomon alikuwa amefanya kazi gani? Solomon, he built a glorious temple. And that was wonderful. He not only built the temple, the Bible says, and he gave 1,000 burnt offerings. 1,000 burnt offerings. And that sacrifice was pleasing before God. That night, Mungu akakuja akamuuliza, we Solomon, koreda aje? Kwa sababu aliona huyu mtu amenitafuta. Kama ni kunitafuta, huyu amenitafuta na amenifurahisha. Then Solomon, Mungu ana expect Solomon amwambie, nataka unipe utajiri, nikuwe na maisha mzuri, nijibambe, watoto wangu wa flourish. Anamwambia hapana, mimi na Mungu nataka unipe wisdom ya kuongoza hawa watu wako. That even moved the Lord more. Akaona this man is very humble. Ajifikiri, anafikiria watu wangu. Now, the next thing, what does God say? God tells him, because of this thing that you have asked, I will give you long life and I will give you wealth such as no other king has ever had. Bwana asifiwe. In fact, hapo najiulizanga, it's very interesting that the biggest reward our God could think of to bless Solomon here on earth was long life and wealth. Bwana asifiwe. So those that please God, it is in the desire of God for God to bless you. Poverty does not please God. There are people who think poverty is humility. No, poverty is humiliation. And poverty does not glorify God. It is not a nature of God. It is not. Na kama iko, nionyeshe scripture leo. Na ni apologize. Are we together? Bwana asifiwe. Now, I know I reached verse 18 of Philippians. Kwa sababu verse 19 tunaijuanga often. Philippians 4:19, sio tunajua. Inasema, "And my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus." Hii ni kanisa nzuri. But it is also good we clarify. This verse applies to people like the Church of Philippi. Ama? This scripture applies to people that have an understanding of giving sacrifices for the work of God. Bwana asifiwe. That's where this scripture applies. So you cannot just quote it. You can only quote it kama wewe ni mtu wa kujitolea mbele za Mungu. You are someone that tithes. You are someone that gives offering. You are someone that makes covenants with God. Kufanya kazi ya Mungu. Sasa wewe ni candidate ya hii scripture. Kama hujitolei, kama you don't understand tithe, you don't understand giving at a free will offering, please don't quote this scripture. It does not apply to you. Si ni vizuri tuambiane ukweli? Ama this scripture applies to what the Church of Philippi was doing. And I'm very pleased that this is a church that understands giving. I'm pleased that this is a church that understands tithing. If you did not understand hii glorious structure ambayo naona hapa, haingekuwa imefika mahali imefika. Bwana asifiwe. Basi mjipigie makofi. Hallelujah. We bless God. So the matter of giving and receiving. God desires to bless his people. God desires for his people to prosper. How does God do it? God has set a principle. And he says, when my people sacrifice to me, I am going to bless them. And I can support this with so many scriptures. Kuna scripture tuli learn Sunday school, give and it shall come back to you, good measure, pressed down, shaken together, shall men give to your bosom. Bwana asifiwe. The matter of giving and receiving. There are people who think, unajua hii maneno ya kusema ati I will receive from God, it's not good, me I'm humble, me I just want to give, sio lazima hata ni receive, mimi si lazima Mungu anibariki, mimi nitatoa tu. That is not wisdom. I'm about to say that is foolishness. Bwana asifiwe. Because you're contradicting the word of God. Hata hii yenye unataka kutoa, kwani ni wewe ulijipatia ama ni Mungu alikupatia? Si ni Mungu alikupatia? Unajua Biblia inasema we are not our own. Hata sisi wenyewe we don't belong to ourselves, we belong to God. Let alone the money and the resources that we have. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. What we have, we are simply custodians of God's wealth. Biblia inasema we are citizens of heaven. We are co-heirs with Christ. So ile ambayo Mungu ametubariki naye tunaishikilia kwa ufalme wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. I want us to go to 2 Corinthians. I want to introduce, I'm going further into my principle of giving and receiving. 2 Corinthians chapter 9. 2 Corinthians chapter 9. Nataka kuendelea na hiyo principle. There's some things I want us to learn. 2 Corinthians chapter 9 from verse, acha nianzie verse 6. Let me say this. 2 Corinthians chapter 9, the whole chapter is talking about money. It's talking about offerings. It's talking about giving to the Lord. Bwana asifiwe. So this, nikisoma tu verse 1, I don't want to read verse 1, but I want to read it. It says, there is no need for me to write to you about this service to the Lord's people. For I know your eagerness to help, and I have been boasting about it to the Macedonians. Ndipo anaandika, anaambia, mimi hata sioni haja kubwa ya kuandikia nyinyi kanisa la Wakorintho sababu nimekuwa nikiambia the Macedonian church vile nyinyi mnaelewa this principle of giving and receiving. So that whole chapter It's talking about wealth. It's talking about giving. It's talking about sacrifices. And I want to now zero in from verse 6. Na nikiendelea. Tukienda verse 6. Remember this. Whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whoever sows generously will also reap generously. So, generosity, let's remember that. Next verse. Each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. We give from the place of willingness. We give from the place of cheerfulness. I always tell my friends, it is wrong for anyone to blackmail the church to give. Because watu wakitoa na wanasikia ni kama umewaforce, they don't receive any blessing, and that sacrifice does not please God. Bwana asifiwe. Sababu lazima wajitolee kwa hiari yao, si ndio? Na wajitolee kwa kufurahia ile ambao wanafanya. Tuendelee verse 8. And God is able to make all grace abound to you, so that in all things and at all times, having all that you need, you will abound in every good work. As it is written, he has scattered abroad his gifts to the poor, his righteousness endures forever. Verse 10, now he who supplies seed to the sower and bread for food will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. Tunaenda mpaka 14. You will be made rich in every way, so that you can be generous in every occasion. And through us, your generosity will result in what? In thanksgiving to God. Their giving results in thanksgiving to God. This service that you perform is not only supplying the needs of God's people, but it is also overflowing in many expressions of thanks to God. I have to. Because of the service by which you have proved yourselves, men will praise God for the obedience that accompanies your confession of the gospel of Christ and for your generosity in sharing with them and with everyone else. And verse 14 finally. And in their prayers for you, their hearts will go out to you because of the surpassing grace God has given to you. Bwana asifiwe. This scripture is loaded. I think I may need 1 week to just unpack this scripture. But I'm going to just zero in on a principle that I want to share with us. I think it's in verse 10, inasema, now he who gives seed to the sower and bread for food. The Bible is comparing or likening our money to seed. There it is. Now he who supplies, remember we are talking about giving and money. Now he who supplies seed to the sower and bread for food will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. God compares our giving to seed. It is God who's doing this. He is comparing our giving to seed. Why do we need seed? Here we need seed ndio tuende kwa shamba, tupande hiyo mbegu, si ndio? Na itutolee mavuno, ama? So ukitaka, I'm not a big on farming. Ukitaka kulima shamba moja ya mahindi, sijui kama kuna farmers hapa watu wanaelewa farming. Unahitaji kilo ngapi za mahindi ya 1 acre? 10 kilos. Okay, so you need 10 kilos of maize to go and plant on 1 acre, si ndio? Na ukiplant hiyo 1 acre, utavuna kilo ngapi ama gunia ngapi? 20, 15, 30. 30, tuseme 30. Now, na gunia moja ni kama how many kgs? 90 kgs. Hai, hii hesabu hii ni nzuri. Ati nimepanda 10 kilos. Alafu ninavuna 90 kg times 30. We, hebu tutafute kashamba mahali. Hii hesabu ni mzuri sana. So 90 times 30, 9 times 3, 27, hiyo ni 2,700 kilograms. Bwana asifiwe. I'm going back now to this principle.
God is likening the money that I give. Because as I give that money, it is acceptable, it is a sacrifice before God, and it pleases God. Right? Then what does God do? God causes me to harvest, right? An abundant harvest. That scripture there, it says now he will supply seed to the sower and bread for food. So as you are going about your business, as you earn money, part of that money is seed for the kingdom of God. Part of that money is bread for food. Your bread for food means your provisions, your house, your children's school fees, your fuel for the car, or fare for transport. So kwa yale ambayo unapata, God always ensures part of it is seed. Na shida tuliyoko nayo katika kanisa la Kristo duniani ni ya kwamba tunakula mkate, hatushibi, tunakula mpaka mbegu. Sasa tukikula mbegu, wapendwa, tutapanda nini? We will not have anything to plant. So in the things that God provides for you, part of it is seed. Part of that money, and I'm happy that this church understands tithing. Part of that money, unajua hii 10% hii ni ya tithing. Na kwa sababu pia tuko na project ya kujenga, hii kaportion nyingine hii ninatoa ya inaenda kwa construction. Sijui mnaita aje hii project, but tuseme tu construction. Hii itaenda kwa construction. Hii ingine ninasikia Sunday school unahitaji laptop, hii nitatoa hii. Hii imebaki is my bread. Bwana asifiwe. So this is what happens as you do that. When you set aside the seed. Now, the second part of that scripture applies. Now he will supply seed to the sower and bread for food, will also supply and increase your store of seed. Let's go back to that scripture, verse 10. Will also supply and increase your store of seed. Yani, Mungu akiangalia aone haya, na huyo ako serious, ako serious na tithing, ako serious na kujitolea, wacha nimuongezee mbegu. Bwana asifiwe. And that's where your blessings come in. So God starts to increase you. Because ameona you are faithful and you have an understanding. So the Bible says that he will increase your store of seed, and then what will happen? God will enlarge the harvest of your righteousness. Righteousness means right standing with God. Yaani wewe unafuata njia za Mungu. So your harvest is going to be great kwa sababu mbegu imeongezeka. Mbegu imeongezeka. So this is the understanding I want us as the body of Christ to have. Every time you are giving, remember, much as I'm giving physically, in the spirit realm, kama macho yako ya kiroho inaweza funguliwa, ungeona Yesu akipokea matoleo yako. And that is also scripture. It is in Hebrews. That here mortal men receive the tithe, but there he receives them of whom it is witnessed that he lives. Bwana asifiwe. As you're giving your offering, nataka mind yako iswitch. Sio tu pesa unatoa, hapana. As you give it, God in the heavenly realm is receiving that giving ambayo unatoa. Right? Is a sacrifice in the spirit realm. And when you offer sacrifices in the spirit realm, sasa you can engage on matters of receiving. Bwana asifiwe. So you have given, it is acceptable before God, then the matter of receiving happens. Now, when you are receiving, you will not just receive from the money that you gave. No. Philippians 4:19 kicks in. Now God supplies all your need according to his riches, not according to your riches. Sindio? He supplies according to his riches in glory. So every time you give, I want you to give with the fear of God. I want you to give by faith. In fact, you need to be in the habit of praying for your offering. Ikiwezekana hata kabla ukuje hapa mbele, usingoje kanisa iombee offering. Wewe kwanza iombee. Eh? Unaambia Mungu, Lord, leo kabla watu kutoka kwa nyumba, unaambia Mungu, hii ndio sadaka ambayo nataka kuleta kwa nyumba yako. Ninaomba uikubali. Bwana asifiwe. Because it's a spiritual transaction. In the sense that as you give, Then God opens the heavens for you to receive. Because it is his desire that you may prosper and that you may be in health. Bwana asifiwe. From the time, by the grace of God, I understood this principle. It's a principle I have walked in. Much as the Lord spoke to me to come to Nakuru and to work with the apostle, I did. But I also understood the principle of giving. So we used to stretch ourselves to give. We stretch ourselves to give. And I would name that seed. In fact, me, I used to go back to what we agreed with God. I said, hii mbegu ninapanda ni kulingana na maagano Mungu alinipatia, ya kwamba nikikubaliana kufanya kazi yake kanisani atanibariki in the marketplace. Kwa hivyo ninafungua anga ya kiroho in the marketplace. Lazima business zikuje katika jina la Yesu. Zilikuja, zikukuja? Si zilikuja? So, and that's interesting. Every prophecy, neno lolote ambalo Mungu amesema juu ya maisha yako, usikae tu ufikirie sasa automatically itakuja. Sorry to disappoint you, haitakuja. The minute God speaks to you a prophetic word, hilo neno, it is now up to you to start, let me call it spiritual warfare, fighting with that prophecy. Mpaka you see the light of the, I think it is First Timothy. First Timothy, sijui kama ni chapter 2 verse 18. Inasema concerning the prophecies that were given to you, it was that you may use them to wage a good warfare. Media, ulitafuta hiyo scripture. Ni Paul anaambia Timothy, ile prophecy ambayo ulikuwa unapewa, hiyo prophecy ilikuwa sasa ndio uingie katika pengo la kupigana vita vya kiroho mpaka hizo prophecies ziweze kuja kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. So for those of you, unajua vizuri mimi Mungu amesema atanibariki, Mungu amesema atanipea kampuni, Mungu amesema ni vizuri, amesema. Sasa kazi iko wapi? Iko kwako. And that's where you take a step of faith. You will say, I am going to sow a seed. Hii seed ninaishikanisha na ile ambayo Mungu ameniambia. As I'm giving to say the construction of this church, this money of mine that I'm giving is a seed. And I am going to trust God for a harvest. And you name your harvest. Bwana asifiwe. And you name your harvest. If you go to 1 Corinthians 15 and verse 37. 1 Corinthians chapter 15 and verse 37. Inasema, 1 Corinthians, there we are, 15, tuko hapo, verse 37, inasema hivi. When, there it is, 1 Corinthians 15 from verse 7, it says, when you sow, we're talking about sowing, you do not plant the body that will be. Inamaanisha, vile tunaongea maneno ya eka moja, hauendi kuplant 2,700 kilos. Hapana, that's what the Bible is saying here. When you sow, you do not plant the body that will be, but just a seed, just 10 kilos, perhaps of wheat, in our case maize or something else. Verse 38. God anaingilia after umesow your seed. God gives it a body as he has determined. And to each kind of seed he gives its own body. Yani, this is interesting. Ati wewe umesow mbegu, naye Mungu, unajua the Bible says that God is the Lord of the harvest. Mungu anaipatia a different kind of harvest. Bwana asifiwe. So when you sow a seed and you say, Father, I am trusting you. As I plant this seed, I am trusting you, Lord, that I will build my own house. Father, as I build your house, I'm trusting you I will get a piece of land. Nijengee jamii yangu nyumba. Naye Mungu anatimiza maombi yako. Right? So, are you seeing this spiritual transaction that I'm talking about? That as you give willingly, as you give a seed, when you name your seed, God then comes to bless you. As you're building this house of God, Anytime kuna matoleo, kwanza there's nothing as powerful as constructing a sanctuary for God. As you're constructing, let me take, as I give this seed into the church, my harvest, I am trusting God. My children wakimaliza shule, wakimaliza university ama college, hawatakosa kazi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Let me tell you, anything you desire that is in line with the purposes of God, you can claim it as your harvest and you will have it. Let me give you a testimony. My mom alikuwa anaishi na one of my nieces, na she was a very bright girl in primary, akaitwa a national school, akaenda, lakini kufika form 2 sijui alitorokea wapi. Okay, I know, but I don't want to talk about from family foundations. It's topic for another day. Kwa sababu pia mama yake alifika form 2 akaburuka, akaacha shule. Amen. So tulimpeleka 4 high schools ili amalize shule. Sasa mama ya msichana. Sasa huyu national school bright girl amefika form 2, sijui amejibizana na mwalimu, amerushiana mikono. Nikaenda kujaribu kunegotiate, she was very rude to the teacher in my presence. Mimi ambaye namlipia school fees. Mimi sasa na kitu kayo nilishangaa. Nikasema haya, mom and dad, just deal with her, let her do what she likes because hataki masomo. So she ran away. No, she didn't even really run. Alibaki Mungu akasema nimeenda na msinitafute. Kaenda. Alikaa miezi kadhaa. So my mom, hiyo kitu ilikuwa inamsumbua sana. So one time I go to visit my mom, pressure imepanda. Nikauliza mom, ni kiki huyu? Ananiambia eti mwana huyu. Ewe, niki arare, e moyo kana dai moyo, ena. Nikamwambia, you know mom, hizo maswali mimi siwezi jibu. But there is something I know about sowing seed. This is what I told my mother. Get a good seed. Because this thing is spiritual. Get a good seed. When you go to your church, sow the seed in the altar, in the presence of God. Na mwambie Mungu, ninapopanda hii mbegu Baba, mimi ninakuaminia huyu mtoto atarudi nyumbani. Bwana asifiwe. So she went and sowed the seed. Then, 2 weeks later, the girl with her own two legs comes back home. Akasema leo nilienda kuthoma. Bwana asifiwe. Na leo hii yeye ni nurse. Tupige Mungu makofi. That story me, I found it very interesting. Hata nilikuwa nauliza na acokire atia. So what happened? As my mother is sowing the seed, mahali alikuwa anaishi na kijana fulani. Sasa kijana akamuuliza, na tuliniambia au kusoma kwa nini? Akadanganyana akasema, unajua kwetu wazazi wangu ni maskini, naishi na shosho, hawana pesa. Jana akasema basi hata si vizuri nakaa na wewe hivi na siwajui. Twende kwenyu, nataka kwenda kuwasalimia. Si akawaleta nyumbani. Sasa nyumbani, by the grace of God, tumejenga a big mansion. Na kuna gari mbili hapo. So huyu jamaa anaingia, anaona hizi gari ni gari nzuri sana, these are good 4x4 vehicles. So anamuuliza, so hawa shosho na guka wanafanya kazi hapa, wameandikwa hapa? Ambao hapana, hizi ni zao. Karibu kijana mpige kofi. Kama sio nyinyi ni maskini. Haya, wakaingia kwa nyumba. So kijana akajiintroduce nini nini nini. Na so kijana amekasirika. So Nikonsi amesema anataka sasa kurudi masomo. Kijana alitaka akamwambia, ile siku nitakuona tena kwa hako katao, sijui umeenda kwa ba wewe, nitakutandika nikuue na nikuzike, nikuone. Bwana asifiwe. Yaani wale watu ambao walikuwa wanafanya ujinga nao huko, hao ndio wanampea warning na hawajaokoka. Yaani Mungu amewainua wafanye makusudi ya Mungu, sababu kuna mtu alipanda mbegu na hii ndio matunda. Tupigie Mungu makofi tena. If you are here, you are worried about your children. Watoto wako walisoma, hawajaipata kazi. I'm telling you this word, the spirit realm is more real than the physical realm. Hao watoto si watolee seed. Useme in the next project mimi nitajitolea this amount of money. Useme mtoto wako amesoma maneno ya kompyuta, nasikia watoto wanahitaji kompyuta, unasema hiyo pesa hiyo Ni mimi nitaitoa. You go, you give it, and you name that seed. You say, as I give this seed, hii maneno ya my son ama my daughter kuzunguka 2-3 years hajawahi pata kazi inaisha nikipanda hii seed. And within a month atanipigia na atakuwa amepata kazi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. I'm telling you, you name the thing that you want. It is not up to you to decide how that thing will come. Sio wewe. Biblia inasema God gives it a body. Si ni hiyo ni kazi ya Mungu. Is it in Mark 4, I think 23 inasema, when you, beloved, when you pray, believe that you have received and you will have it. So wewe ukifanya part yako na uombe, hiyo ingine unamwachia nani? Unaachia Mungu, wewe unaanza kushukuru Mungu. In fact, you may even look crazy. Unaanza kusema Mungu nakushukuru sababu ya hiyo kazi nzuri ambayo my daughter amepata. Mungu nakushukuru hiyo kazi my son ameandikwa. Huh? Some of our children want to go abroad. I'm telling you, sow a seed on it. Bwana asifiwe. That principle works. So I started earlier on by showing us the desire of God for our life. Then nikarudi nikaonyesha vile Mungu mwenyewe anaambia Musa, ambieni hawa watu wanitolee dhabihu. Na tunaona Mungu anataka nini? Anataka akitolewa dhabihu aweze kuja kukaa na watu wake. Is it possible to carry the presence of God and you suffer? Is it possible? It's not possible. Because God is able to do all things and God is able to make all grace abound to you. Tumesoma hiyo scripture ya grace abounding to you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Are you getting blessed? Are you learning something? So giving is spiritual. And I want now to go a bit deeper into forms of giving. Nimemention about tithes. Nimemention mambo ya free will offering. Let me talk about other forms of giving. There's a story in the Bible about a man called Cornelius. Cornelius, in the book of Acts, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda maombi na alikuwa anapenda kusaidia maskini. Na wakati mmoja Cornelius akiwa katika maombi, na Cornelius hakuwa Mjew, hapana, he was a Roman. All right? Cornelius was a Roman and Mungu alikuwa amembariki, alikuwa na mali. Cornelius akiomba, malaika wa Mungu akamtokelezea. Akamwambia Cornelius, your prayers and your giving have come as a remembrance before the Lord. Bwana asifiwe. Isn't that interesting? At Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave how? Lazima msaidie kuhubiri. He gave how? To those in need. And prayed to God how many times? Alikuwa mwombezi. One day at about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him and said, Cornelius. Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord? He asked. The angel answered, your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God. Can you imagine? Ati Mungu na utukufu wake wote anakaa hivi, kunakuwa na very pleasing scent. Anauliza hiyo scent. Hizi ni maombi ya Cornelius na ni kutoa kwa Cornelius. Can you imagine? You are giving to the poor, helping the needy, coming up before the Lord as a memorial. Now, I'm sure you know this story. After that, what happens? Cornelius was the first Gentile to receive the Holy Spirit. Can you imagine? Yani hiyo kutoa kwake, it became a seed. What was the harvest? The harvest was the very presence of God, the manifest presence of God. In fact, I remember Peter went, as Peter was preaching, they were already filled.
With the Holy Spirit. Kabla hata sasa aseme kujeni niwaekelee mikono mpate roho, they were already filled. Because of his prayer and his giving to the needy. Can you imagine? Kusaidia tu, kusaidia tu watu. Unaona mtu ni maskini, unasema huyu sikia wanalala njaa, wacha wasilale njaa, wacha tumgawe hii sukari yangu, hii mafuta yangu kidogo nigawe, hii nigawe, tusaidie majirani wetu. Can you imagine as hiyo kidogo unatoa hivyo, God takes note in heaven. Bwana asifiwe. And that becomes a seed that you're sowing as you are giving to the poor. I'm reminded of the story of the widow at Zarephath. Elijah, Mungu anamwambia, go, I have prepared a widow. This is interesting. Mungu amesema, I have prepared a widow. So, Elijah kufika, anakuta the widow is collecting sticks. Anamsalimia, anamwambia simsaidie na maji. The widow says, sawa. As she's going, and she knows this is a prophet of God. As she's going, Elijah anamwambia, na uko na kitu tunaweza kula? Anamwambia hapana. Ile imebaki ni kaunga kidogo na mafuta kidogo, tupike kakeki ka mwisho, tukule, alafu tungojee kufa. Remember, so this widow amefika mwisho. Ile imebaki ni kidogo ya kula ndio afe. And this is what Elijah says. Elijah tells him, servants of God wanakuanga brave. Wewe imagine mama amekwambia kamebaki kadogo. Then unamwambia kwanza unitengenezee mimi nikule. You know, if someone was standing there angeambia shindwe, wewe sio mtumishi wewe. But Elijah said, akamwambia kwanza unitengenezee kidogo nikule. Then akaendelea akamwambia, as surely as the Lord lives, after nimekula hii kidogo, hiyo unga yako na hiyo mafuta yako haitawahi isha. Bwana asifiwe. Let me tell you, it took a special kind of faith for that woman to understand this servant of God. Aliamini, akasema vile umesema ni hivyo, na akaenda akampikia. We know the story that the flour never ran out. The cooking oil never ran out. I would like to believe that that village ambao watu walikuwa karibu kukufa, walikuwa wanaenda kwa hiyo mama kila asubuhi, haya mafuta ya leo na kaunga tukakule. I believe she provided for her family. She provided for the relatives. She provided for the neighbors. She gave her seed. She believed God by faith, and God gave her a harvest. Bwana asifiwe. So the Bible says in Proverbs that whoever gives to the poor lends to the Lord, and the Lord shall repay. Sasa hiyo repayment, I would want to believe, sio repayment ati nilitoa thao ninapata thao, hapana. Hiyo repayment inatoka from Philippians 4:19 tena. God will supply my needs according to his riches in glory. Sasa nikisaidia the poor, Mungu ananilipa according to his riches in. Bwana asifiwe. We are talking about various forms of giving. Widows and orphans. James chapter 1 and verse 27 inasema hivi. I'm not talking about widows and orphans. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. Ni Mungu anasema religion that God accepts as pure and faultless is to look after orphans and widows. Isaiah 1:17 inasema hivi, learn to do what is right, seek justice, defend the oppressed, take up the cause of the fatherless, those are the orphans, and plead the case of the widows. These are some of the people, and I believe the reason Biblia inaongea about widows and orphans, these are the people who are vulnerable in the society. Na Mungu anasema msikubalie hawa waumie mkiwa. Take up their cause, defend them. Right? Give to them. So I believe in your giving, ni vizuri pia ujiulize, wewe umewahi kusaidia orphan? Eh? Umewahi kusaidia widow? It's good we ask ourselves this question. Because it's the Bible that is saying part of our giving should Directed to the widows, to the orphans, taking up their cause. This is something by the grace of God, and I'm sharing this for our learning purposes. We discuss with my wife, tunaulizana, hii giving yetu tuko na hatuna widow. Wewe unajua widow yote? Wewe unajua gani? Alikuwa na shida gani? Unajua mtoto wake ako secondary, sawa, hii shule ni pesa ngapi? Tuongee na yeye, wacha tulipe hiyo shule. Bwana asifiwe. And as you are doing that, you are sowing seed. And as you sow seed, the Lord of the harvest is going to show up on your behalf. Bwana asifiwe. Some of you, I know you're already doing this. It is not possible usaidie watoto mayatima, usaidie watoto wa widows na wako wakose kusoma. It is not possible. Wako lazima watasoma, watamaliza na wafanikiwe. Na wafanikiwe. Bwana asifiwe. Let me share another principle of giving. This one is very interesting. I learned the hard way. Not really the hard way. It was interesting, just the revelation. Ephesians chapter 6 from verse 1. Ephesians chapter 6 and verse 1. There we go. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. That it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. When the Bible says that it may go well with you, this is what it is saying. It is saying 360 degrees, yani ile kitu yote imekuzunguka, it is well with it. Kama ni biashara yako inafanikiwa, kama ni kazini unapata mapromotion, kama ni watoto wako they are obedient and they are doing well, kama ni ndoa yako inanawiri. Bwana asifiwe. That it may go well with. This is a, mimi naitaka blank check. Blank check. That it may go well with you. And on top of that, that you may live long. Now let us go to Matthew chapter 15. Matthew chapter 15. I'm still on that scripture. There's something I want to expound on it. In Matthew chapter 15, then some Pharisees and teachers of the law came to Jesus from Jerusalem and asked, why do your disciples break the tradition of the elders? They don't wash their hands before they eat. Sasa sikiza jibu la Yesu. And why do you break the command of God for the sake of your tradition? What was their tradition? For God said, honor your father and mother, and anyone who curses his father and mother must be put to death. If you want to get death very quickly, curse your mother and father. Next. But you say that if a man says to his father or mother, whatever help you might otherwise have received from me is a gift devoted to God. He is not to honor his father with it. Thus, anaambia Pharisees, you nullify the word of God for the sake of your tradition. Now, verse 7 inaanza, Yesu anawaita, you hypocrites. So this is what the Lord Jesus is, and this was the tradition that time. So when the Bible talks about honoring your father and mother, when we are small children, we would obey our parents. Wakikutuma duka unaenda, osha nyumba unaosha, that is obedience. At our age, me, I don't live with my parents. So the culture was, as you are coming to church, as you are going to the synagogue, as you give the offerings that you're giving, you must have an offering that you're going to give to your parents. That was their tradition. Bwana asifiwe. So some of the Pharisees were wicked people. So what they would do, wanangoja watu watoe. Watu wakishatoa kwa synagogue, wanakuja wanasema, hata hiyo ambayo mmebakisha, tunajua mnataka kupea wazazi, lakini ukipea Mungu ni kama umepea mzazi, ni kama umepea mzazi. Kwa hivyo Muilete. Bwana asifiwe. Sasa when you're Pharisee, na huyo ndio kama pastor wako akisema, si unapeleka, si ndio? Naye wazazi hawatapata. That is what was happening there. Go back to that scripture, maybe verse 5. So verse 5, Yesu anaambia, but you say, if a man says to his father or mother, so unaenda unaambia wazazi ati ile pesa ambayo ningekupea imebidi tupatie Mungu. Verse 6. Now you see the reaction of Jesus. Yesu anasema hapo, you nullify the word of God for the sake of your tradition. It means you are not honoring your parents. And as long as you're not honoring them, it cannot be well with you. Na story ya long life, bye bye. Haiko. Bwana asifiwe. Are you getting this? You know, there was a particular day. Yo, Matthew chapter 6 kept, I mean Ephesians 6 kept playing in my mind. So nashindwa hii story ya honoring parents. And in my eyes, me, I was honoring my parents. By the grace of God, Mungu alitusaidia. There was a time when I got that big job, yenye ilikuwa inalipa $10,000. I remember I told my wife, sasa useme nyumba unataka inatoshana aje na unaitaka wapi? Nijenge. And my wife said, hapana. Ile nyumba mimi ningetaka kwanza, okay, kwa sasa wako na nyumba ndio, lakini ningetaka tuwajengee nyumba mzuri kwa utukufu, a big mansion. She told me. Now she's telling me to build for my parents. Hey man, it is good to have a good wife. Na kama yule wako hapa, kabla uoe muombe Mungu sana upate bibi mzuri. So she told me, let's build for your parents. So tukawajengea nyumba by the grace of God. So that scripture was playing in my mind. Now years later, nashindwa kuona Mungu ananiambia maneno ya kuona. Mimi naona my parents mwajengea. Wanaendesha magari, ni sisi tumenunua. Wakiwa na need, wakinipigia simu mara hiyo hiyo, mimi nawashughulikia. Right? And the same with her parents. Mungu amesaidia, tumejengea wazazi wao, wanawake wanakaa vizuri. Sasa nashindwa, why is the Lord telling me about honor? So I got home and I told my wife, hey, unajua nilikuwa na leo hii scripture imeshinda ikinisumbua sana. And then she said, yeah, hata yeye alikuwa na watch a sermon. And in the sermon that pastor said, alikuwa na rebuke his congregation. Akaambia kuna wengine wenu, nikiitisha pesa hapa, mnakimbia haraka sana kuniletea pesa na wazazi wenu wanakufa na njaa. Hiyo pesa siitaki, ni laana kwangu. Mwende msaidie wazazi wenu kwanza. So the minute my wife told me that, I knew God wants me to have an understanding. So I started researching. I'm a researcher. My background is research. Nikaanza kufanya research in the scriptures, nielewe, am I missing something? Until I came to Matthew chapter 15. And I learned what the Lord is saying. As long as I'm going to give in the house of the Lord, I must also give something to my parents. Bwana asifiwe. So me, I had no problem giving to parents. Nilikuwa nasema tu wakiwa na shida wanipigie, hiyo whatever they want I help to the extent ambayo naweza. Mungu ananiambia usingoje wakupigie. Go and honor them with that money, because when you do, Ephesians chapter 6, sasa hiyo the second part of that scripture becomes true in your life, that you may live long and that it may be well with you. It may be well with you. So tukaambiana na my wife, okay, vile tunalipanga workers in our businesses, hivyo hivyo tutakuwa na pesa ambayo inaenda kwa wazazi. Whether wametuambia wako na shida ama hawana, we don't care. We will send them this money because that's what scripture imetufundisha. Bwana asifiwe. Truth before God. We did that. And that time there was a good business that I was doing. And a client called me na akaniambia kuna kazi nataka nikupee mara tatu ya hiyo ambayo unanifanyia saa hii. Si tupige Bwana makofi. When you honor parents with your money, now for those of us who are elderly, we are big. That scripture is true for you. You will live long. Long life is your portion. That's what. And of course, long life comes with divine health. Magonjwa ingine ambayo inasumbua watu, hata dawa si maombi mingi, hapana. Dawa ni kwenda kukumbuka mama yako na baba yako watumie kitu. Na kuna wengine hatuna wazazi, siko na maango na enda watafute hao. Hata maango hauna sawa. Marafiki ya wazazi wako ambao bado wako hai, tafuta hawa. Go honor them. It's scripture that you may live long and that it may be well with you. Mimi nikitaka Isimame ikuwe mzuri, tunagongana siku hizi na bibi yangu ama bwana yangu. Dawa, go honor your parents. The Bible says that it may be well with you. Oh, hawa watoto wamenikula kichwa siku hizi wananisumbua. Oh, sijui nini. Dawa, honor your parents that it may be well with you. Bwana asifiwe. So we have made it. In fact, tuliambiana na me, I have sisters and she also has a sister and brothers. Tulisema we don't care what our siblings are giving to our parents. Hiyo ni yao, sisi hatujui hesabu yao. Us will make sure even if we are the only children, our wazazi, we are honoring them. In fact, we say whatever we have, we make sure, yani our standard of life, wazazi wako na hiyo standard. Kama tuko na mafriji, nani alikwambia mzazi hawezi taka fridge? Ujipange umnunulie fridge. Uko na cooker mzuri, six burner. Uliambiwa ukinunulia mama yako six burner atagonjeka, hawezi gonjeka, pelekea yeye six burner. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo mafundisho imeanza kuwa kali eh. Naona mnaelewa sema haya, hiyo ilikuwa tu kwa Bible. And let me tell you the weight of what I'm saying. It came from Jesus. Ni Yesu alisema. Yaani wanakuja walikuwa wanatafuta makosa. Ambia Yesu, hawa watu hawashangi mikono, sijui nini. Akamwambia kwanza nyinyi. Ni kuwa mnanibore sana. Why are you? In fact, anaambia you are making the word of God to be of no effect. Yaani you nullify, una cancel neno. Can you imagine? Mungu amenena baraka na nyinyi mnakuja na biro ya red, muna cancel. That's what Jesus was telling them. Bwana asifiwe. Kuna wengine wetu sasa after this nikae pesa tumie mzee ama mama anakupigia simu akuuliza haya akawadirikana. Mwambia yeye leo ndele kuririkana kale. Nasema wengine wetu lazima mkumbuke wazazi. Maliza hii ya pesa natuma kitu. Akikuuliza umenikumbuka, unaambia kuanzia leo nitakuwa namkumbuka. Bwana asifiwe. Let me tell you how serious this is. Even if your parents are richer than you, even if they are richer than you, you find that seed and give it to them. Because you're fulfilling scripture. Sindio? Because inasema, honor your father and mother that it may be well. And you know, giving is part of honoring. If you want to honor a king, for example, what is the name of, there was this queen, Sheba. Alikuwa anaenda kuona Solomon. Ukisoma Biblia utaona she had carried a lot of wealth. She went to honor the king. How do you honor the king? By giving gifts. Are we together? Same thing. Tukisema, let us honor God. How do we honor God? In worship. We also honor God with our giving. By the way, you know our God is a king. Do you know our God is a king? And he is the King of kings. And he is the Lord of lords. Mom, as you are praying, you quoted a scripture that says, let us not go to the house of the Lord empty-handed. The basis of that scripture is that unaenda mbele ya mfalme. Unaenda mbele ya nani? Unaenda mbele ya mfalme. Usikuje empty-handed. Kuja na kitu. Come with a seed. Sow it. In the spirit realm, hiyo mbegu itaanza kukutetea. Bwana asifiwe. Let me tell you, I want us to change our perception. Anytime kuko na an opportunity ya kugive, anytime, anywhere, kuko na opportunity ambayo watu wanafaa waende wajitolee, look at it as a point of blessing for your life. Praise the living God. Can I give you another one?
Yes.
This one is very interesting. Galatians 6:6. And there's a whole other chapter that talks about this. I think it's somewhere in Corinthians. I don't know whether it is First Corinthians chapter 8. But when about Galatians 6:6. It says this: anyone who receives instruction in the word must do what? Must share all good things with his instructor. Okay? By the way, this This is something I teach. If you went online, you will find me teaching everything I'm teaching you. Sawa sawa. So mtu asiseme na huyu alituma kutuambia kitu hapa. No, I teach the truth of God. Biblia inasema wale ambao wanawafundisha neno. In short, pastor wenu ambaye anawafundisha neno, the Bible says you must share in material things with them. Bwana asifiwe. Mukitaka kulaaniwa kama kanisa, mkubali watoto wenu waende shule vizuri na watoto wa pastor wakae nyumbani sababu hakuna school fees. Let me tell you, that is regiment for the word of God being of no effect in your life. The Bible commands it. In fact, I think it's 1 Corinthians chapter 8. Ni vile sina wakati mwingi, ningeenda ni kusomea the whole chapter. Vile Paul anasema mitume ambao wanakuja kuwafundisha, they must also reap material things from you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni baraka kubwa to make sure the servant of God or the servants of God over your life wanakaa kwa maisha ya heshima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanakaa kwa maisha ya heshima. Hatuwezi kuwa sisi tunaendesha magari mzuri hapa sisi wote. Sasa hata baiskeli hana, yeye anakujaga route 11 na kiatu imeinama namna hii. Najua hii kanisa tumeangalia pastor wenu. So siongei kuhusu hii kanisa. Hii kanisa I know you're enlightened. But ni vizuri tunene neno la Mungu. Bwana asifiwe. That is something else that we do with our sacrifices. The people that God has put over our lives, we must honor them. In fact, let me give a testimony. God had spoken to me about a business idea. It was a very complicated idea, and I didn't know how it would come to pass. Because in the dream, I saw things to do with money transfer, naona visa, naona banking, IT, mimi si mtu ya IT. So for years, this 2017, naomba, naomba. So beginning of last year, nikapata wisdom. Nikasema na hii kitu. Si Mungu aliniambia Apostle carries the grace that I need. Mi naenda kumuona na asili. So he had called me for a meeting to discuss other things. So tukaenda tukadiscuss. Kumaliza watu wakitoka, nikamwambia, Apostle, I would like to speak with you. So watu wakatoka, tukakaa. Nikamwambia sasa, mimi Mungu aliniambia kuna neema unabeba ambaye nahitaji. Na nikamwelezea dream ambayo Mungu alinipea. And I sowed a seed. And I sowed a good seed. And I said, as I sow this seed in your life, I'm trusting God that ile neema nahitaji ya hii kampuni, hiyo neema nitaipata. Bwana asifiwe. Let me tell you, within a few months, I had met a young man who was telling me what he does. Akidescribe ile kazi anafanya, najiambia na si ile tu ndoto nilikuwa naye. And then the young man says, you know, I'm even resigning, nataka niende nianze kampuni yangu. Nikamwambia idea yako ni nzuri, if you like a business partner, you let me know. Kisha akarudi akaniambia, Githinji, si tufanye hii kazi na wewe. So by the grace of God, we were able to launch a fintech company. Bwana asifiwe. About 3 months after I sold that seed. In fact, it was like 3 months, nimeanza kampuni. Another 3 months, I remember Apostle calling me. Ananiambia, anitext, mbona sikupati kwa simu? Nikamwambia Apostle, niko Cyprus. Anasema unafanya nini Cyprus? Natafuta ma clients huku Europe. Hii kazi yetu, most of our clients are based in Europe. Also ulienda aje Europe? What is this? Nikamwambia, you remember the thing I told you and you prayed for me. That thing, Mungu ameifikisha. Bwana asifiwe. Come on, tupigie Bwana makofi. Let us clap to the Lord nicely. Pigia Mungu makofi vizuri. Huu ni Mungu wa kutenda. Bwana asifiwe. I just want you to know. The servants of God over your life, kazi si kuwasomea Biblia tu na kufanya declaration hapa, hapana. They carry more than that. If God has allowed you to be in this church, it means this. It means the grace that you need to succeed in life iko mahali hapa na hawa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. So it will be well with you for you to honor them. It is exactly what that widow did. This widow, aliona, she knew this man, she discerned this man is a prophet of God. So she honored the prophet. Kabla ya kule, akamletea. Akamwambia, wewe kula kwanza. And as this man ate, the word of God came alive in her life.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Are you learning? Kuna mahali hapo umeona unafaa uadjust. Kuna mahali umeona that you need to adjust. You see, as I said earlier, Mungu anasema, beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prospers. Much as Mungu anataka to prosper, we have to apply the principles of the kingdom of God. We must apply these principles. And me always tell people, wewe anza mahali uko. Naweza sema, wacha kwanza nijaribu hii ya wazazi nione. Right? First of all, if you're not tithing, I hope you start tithing. Tithing is important. We don't tithe because of law. We actually tithe by faith because we are under the new dispensation. It is in Matthew where Jesus is telling the Pharisees that they should consider the matters of love and justice without leaving the other things undone. What other things? They were talking about tithing. So Jesus refers to tithing. In fact, in the statement of Jesus, the understanding is tithing is elementary, is basic. Si ati unajua hii vitu tunafundishwa Sunday school. Maneno ya tithing, according to the mind of Christ, it's not a weightier matter. Ni kitu ambayo it's basic. This one you should be doing. Ni kama, let me give you a basic teaching. Love one another. That's a basic teaching, si ndio? So in that teaching of love one another, tithing is a basic teaching that we should be knowing and we should be engaging in and we should be doing. Bwana asifiwe sana. So yes, it is in the New Testament. In Hebrews it talks about it. Kwanza Hebrews inasema that ati hapa mortal men receive our tithes, lakini pale mbinguni he receives them of whom it is witnessed that he is. Yaani unapopeana tithe, that your tithe is a witness that Jesus Christ lives. Yaani inakutolea mpaka ushuhuda mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. So I don't want you to look at your giving as normal. From now henceforth, ikisha ni kujitolea kanisani ama ni kusaidia widows and orphans and the needy, ama it is not normal. Usipeane tu kupeana ni kama unajua vile unalipanga bili ya maji ama bili ya stima. That is not how we are called to do. We are called to move and do things by faith. Biblia inasema without faith it is impossible to please who? To please God. I think my time is coming to an end, and I want to give you, nikuwape testimony ingine. Ama hizi testimony ni mingi sana, tuachie hapo. Tuendelee. I think my time is coming to an end. Kwa namaliza midday, yes. Before the last election, we had gone to pray for the nation. And me, I went because of media. I was in Kasarani. My wife went because she was part of the worship team. And that morning, mimi Mungu amenisaidia, huwa naota ndoto sana. And I think everyone should be able to just get godly dreams. As long as you're prayerful and you're seeking God, Mungu anapenda sana kutuongelesha. So God speaks to me in dreams. So I dreamt I have lost a business contract. So asubuhi naambia my wife, aye, unajua nimeota. In a very clear dream, like a vision, I've lost a contract. Hii contract haitaenda. So I went to Kasarani, people walikuwa wanalilia Mungu for the nation of Kenya. Hata mimi nilikuwa nalilia Mungu, but not for the nation of Kenya. Mimi nilikuwa nalilia Mungu for my business. Nasema Bwana unikumbuke, hii contract haitapotea. Bwana mimi ni tither. No one can tunya me this business. Hey Baba. I think watu walikuwa wananiangalia, wale wasikii maombi yangu wanasema haya, anapenda Kenya. Ah ah, sikuwa naomba Kenya. Nikiomba, the Lord speaks to me. Like I could hear a voice and I discern this must be the voice of God. And the Lord tells me, he refers to a church that my wife and I know. Akasema, si unajua kanisa fulani wamejenga imefika lintel na wameshindwa kumaliza. Nataka uende ujenge hiyo kanisa na uimalize na uifanye na excellence. Hey, nilifanya eh? Like, eh, Lord. You know, it is such a random thought. I knew this is not a random thought. God is instructing me. The Lord repeated. I said out loud, I said, Mungu, pesa kama hiyo kwa sasa sina. That's what I said. And the Lord said, I will give you the money if you Agree? Sikujibu. They took a break. Kuna, I think after 2:30 kuna kuanga na a short break. So I went and told my wife, hivi na hivi na hivi ndio Mungu amesema. Nikubali, because I need us to be in agreement. It's very important to be in agreement. So akasema kama Mungu amesema ataprovide, shida yetu iko wapi? Akasema yenyewe shida yetu iko wapi by the way? So mimi nikarudi katika maombi and I said praying, I said, Lord, we would be honored to build that church. Just provide us the finances. So naomba tunashukuru Mungu. As that is happening, I get a phone call from South Africa. And this client calls me. Ananiambia, there are four big projects we want to do. Na wale watu wote nimeuliza wanasema, call Githinji in Kenya. He is the only guy that can do these projects. So amenipigia. Sasa shida moja nilikuwa naye ni I did not have capacity ya kuhandle four projects. I only had capacity for one project. Na nikamwambia mimi niko na capacity ya one project. Na I called my business partner. Akaniambia, we usikubali projects nne, we chukua tu moja. Hatutaki kujizika. So nikamwambia client moja tu. Client akasema hapana, Githinji, you must stretch yourself. At least take two. And one contract was worth over 10 million. Nikasema okay, we will stretch ourselves and take two. Nikamwambia my business partner, na unajua nimekubali biashara mbili, two contracts. He was angry. Wewe unataka tukufe na kazi? Wewe. Nikamwambia bro, relax. I'll show you what we will do. Then baadaye the client calls me again. Akaniuliza, and these other two, what will it take for you to do them? Sasa shida yangu ilikuwa I needed to build more studios na sikuwa na hiyo capital. Nikamwambia tukimaliza elections, naweza nikachukua hizo mbili because nilijua wakinilipa hata contract tu moja, nimeomoka, nitacheka mastudio niandike watu sio. Akaniambia ni sawa, hata hizo mbili tutakungojea. Bwana asifiwe. Can you give the Lord a hand clap? Ũrĩ waigua ũguo kũringĩrĩrio wĩra, kũringĩrĩrio. Waisikia kitu kama hiyo? Client anakubembeleza uchukue kazi yake. So I remember vile maombi iliisha jioni, as we are going, I was laughing. Naambia my wife, I want to tell you a story, but you will not believe me. It is as crazy as it will sound. Nikamuuliza, nilikwambia Mungu aliniambia nini? Akaniambia, nikamwambia sasa vile tunaongea hivi, hii na hii na hii na hii na hii imefanyika. Na hizo projects Mungu akatusaidia tukazifanya. As the money was trickling in, tukaenda kwa hiyo kanisa, tukaongea na wao na chairman of construction. We didn't talk to the whole church, just the chairman and the construction and the bishop. Kaambia hivi ndio Mungu ametusaidia, and we built the church. It costed millions. And I think walikuwa wanafikiria, guy, huyu kijana si anajitolea sana. Hey, to be honest, sikuwa naona ni kama anajitolea kitu, sababu hii pesa si ya kwa si za Mungu. Mungu alisema nitaleta pesa, si ndio? Si ameleta. Kazi yangu ni kufanya nini? Sikupeleka mali amesema. By the grace of God we built that church. Tukaimaliza. Na nikakumbuka Mungu alisema build it with excellence. Nikasema hii kanisa ina sound, tukatafuta watu ya sound Nairobi, we bought all sound, ikaenda tukawanunulia mpaka ma instruments. In fact, hiyo kanisa iko mahali Geshagi. Sasa hizo instruments zingine hawajaiona. So kuwapelekea instruments, nikaona jamaa wa drums anacheza drums kama ndarama. Unajua ile ndarama ya kupiga hivi. Kaona drums hazichezangu hivyo. Tukaandika mwalimu tukamtuma huko. Enda kuwafundisha kutumia hizo instruments. Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali nikiendelea, Mungu akaniambia sasa nimekufungulia kununua nyumba yako. Sasa mimi tulinunua nyumba yetu cash, no mortgage, no debts, na tulinunua tu kwa starehe bila pressure. Bwana asifiwe. Basi tumpigie Bwana makofi. I trust you have learned something about money, about giving, about engaging the spirit realm with your money and with your resources. You have learned about faith in God. You have learned about even naming your seed. And from today, we are going to have a renewed mind that kujitolea kwa Mungu, it is not for God's interest, it is in our interest. Bwana asifiwe.
That any time there is a need in the house of God, it is an opportunity for someone to be blessed. Bwana asifiwe. From today, usiwahi ona shida yoyote kubwa. Hakuna shida kubwa kuliko Mungu. Na shida yote ikija, remember you also are seed on it. Give a sacrifice ambaye Mungu atakusaidia kujua ni gani. Na uamini Mungu atakutendea ile ambayo utakayomwaminia. Wapendwa, na situombe, tusimame. Oh, some of us need to repent. Tunafaa kuambia Mungu, Mungu nilikukosea mahali hapa na hapa. Hapa Mungu niliambia nifanye hii, sikufanya. Na sasa Mungu, na hata sikuwa najua hii maneno ya kusow seed, naona watoto wangu wamekuwa wakiumia huku, na I need you to start repenting for anything that you know, a thing that you did not fulfill, giving that you knew you did not do, or even a servant of God ambaye ulikuwa unafaa usaidie na ukusaidia, ama yatima, even a poor person. I want us to ask God for mercy. Let's go before the Lord and say, Father God, have mercy on us. Forgive us and cleanse us with the blood of Jesus. You know, the word of God says that our God is merciful and mercy triumphs over judgment. Kama kuna judgment yoyote unapitia kwa sababu you did not honor your parents, I want you to ask God for mercy. Mungu ni Mungu wa huruma na atatusamehea. Go before the Lord. Say, Lord, forgive me. Forgive me for the wrong things I have done. Father, forgive me for not honoring my father. Forgive me for not honoring my mother. Forgive me for not honoring my father-in-law. Father God, forgive me for not honoring my mother and father-in-law. In the name of Jesus. Baba, ninaomba unisamehe. Baba, hata kuna familia, watu wa familia ambayo sikusaidia. Bwana, ninaomba unisamehe. Oh Lord, I ask that you forgive me. The Bible says in 1 Timothy chapter 5 and verse 4, the Bible says that you must repay your parents. The Bible is commanding us to repay our parents. That's what the Bible says. Repay your parents. It's in scripture. The Bible is commanding us to repay. How do we repay? The way our parents took care of us when we were children. How do we repay them paying school fees? How do you repay kunyonyeshwa na mama yako? Hiyo unalipa pesa ngapi? You repay by honoring. And hii ni deni ambayo hautamaliza. Hii ni deni utaendelea kulipa as long as you are alive. Honoring your parents, honoring your pastors, honoring the servants of God. Hawa watumishi wa Mungu, kuna neema wamebeba, na hiyo neema ndiyo itafanya kazi ndani ya maisha yetu. Hiyo neema ni Mungu amewapatia. By the way, every grace that you need is resident in a man. Hakuna graces mbinguni, hapana, zimepewa wanadamu. And you must honor them to tap into the graces that they carry. Some of you want long life. Na si utafute mtu ambaye ameishi miaka 80, 90, 100, umpelekee mbegu. Useme vile Mungu amekubariki na maisha marefu, hata mimi uniombee nipate maisha and receive that grace. Father, we bless your name, we worship you. Father, we thank you for the word that we have heard today. Jehovah God, your word is alive and active, Jehovah God. Lord, we know that your word, when we take heed of your word, it is going to bring change and transformation in our lives, O Jehovah God. Father, today we declare we shall never give our offerings without faith. We will not give an offering as though we are paying an electric bill. Lord, we will not just give our tithes as if it is something that is a must we do. We will give it because we love to do it. We will give it by faith, oh God. We will give it to honor you, Jehovah. From today, God, we commit to honor you with our substance. We commit to honor you with the wealth that you have given us, trusting and believing that we are going to receive even more from you. Trusting and believing that you are going to bless us according to your riches in glory in Christ Jesus. Father, we bless you and we worship you. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, we pray. And God's people say, Amen. Let's give a hand clap to the Lord. Tupigie Bwana makofi sababu ya neno lake. Church, we can do better than that. Let's worship God with our clap offering. Tunaambia Mungu asante kwa neno lako. Neno hili litabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Thank you very much. You may be seated. Asante.